Habarini za saa hizi mabibi na mabwana, mimi ni Mama Kavumo au Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo ningependa kuzungumza na wazazi ambao wana watoto wadogo katika majumba yao na namna gani pia wachawi wanaweza kutumia uchawi wao kuwatesa watoto. Unakuta wazazi wanahangaika sana na watoto wadogo kwa sababu wachawi wanapenda sana kuwachukua watoto wadogo au kutumia watoto wadogo kuwatesa na kuwatumia katika mambo yao ya nguvu za giza hizo. Namna gani unaweza kujua kwamba mchawi tayari anamtesa mtoto? Maana mtoto mdogo haongei wala hazungumzi. Kwa hiyo mchawi ndio njia hiyo hiyo anaweza kutumia, na mtoto pia ana nguvu aliopewa na Mwenyezi Mungu kumuona mchawi. Kwa hiyo mtoto inapofika tu kuanzia saa 5 usiku utakuta mtoto analia, ni ishara na kuonyesha mama sio sehemu salama, kwamba mama kuna kitu kibaya kimeingia, na utambue kitu kibaya pekee ni mchawi, kwa sababu malaika si mbaya. Malaika ni anamtembelea mtoto yule na kuweza kuzungumza naye, lakini mchawi anakwenda kumfuata mtoto yule kwa ajili ya kumpa mateso, kwa ajili ya kuchukua utawala wake pia, au vitu fulani ambavyo vinakwenda kumnufaisha yeye. Kwa hiyo namna gani utaweza kujua kwamba mchawi ameingia? Mchawi tayari amekuja kwa mtoto wangu kwa ajili ya kumtesa. Mtoto inapofika saa 5 usiku au inapofika usiku, ukiona ishara ya mtoto wako analia sana, utambue kwamba tayari wachawi wameshaingia. Na ukiona imefika usiku mtoto wako halali, ni mtoto anahangaika sana, utambue tayari mchawi ameshaingia na anakuja kwa ajili ya kuna vitu kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu mtoto anapozaliwa tayari moja kwa moja anakuwa amezaliwa na nyota yake tayari. Mungu tayari ameshamshushia rehema zake tayari. Kwa hiyo mtoto yule kama utawala wake ni mkubwa, nyota yake ni kubwa, mchawi anaweza kujua. Kwa hiyo mchawi anapojua kwamba mtoto yule amezaliwa na nguvu kubwa, yeye ndipo anapokuja kuchukua nguvu ya mtoto, au anapokuja kuchukua utawala wa mtoto, au anakuja kuchukua nyota ya mtoto mdogo na kwenda kuitumia yeye ili kujinufaisha yeye. Sasa namna gani utaweza kujua kwamba mchawi ameingia? Mtoto anapolia sana, mtoto unapoona halali, mtoto anaonyesha ishara fulani inapofika usiku, utambue tayari ni mchawi amekuja kuchukua nyota ya mtoto wako, au amekuja kuchukua kiingila. Tunazungumza kuna vingila ambao wachawi wanaelekezwa kwamba anapoingia katika nyumba na kwenda kuchukua kingila fulani cha mtoto kwa ajili ya kujinufaisha yeye, utambue moja kwa moja atakichukua. Kwa hiyo ili kuweza maana mtoto anapoona ile tu, yeye ana uwezo wa kuona, we mzazi huoni. Mtoto amewekewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuona. Malaika anapoingia basi anaweza kumuona na akaweza kuzungumza, ila wewe huwezi kusikia. Au vile vile mchawi anapoingia mtoto anaweza kuona, lakini hawezi kukwambia kwamba kuna mtu gani kwa sasa hivi ameingia. Kwa hiyo anapoonyesha zile ishara, moja kwa moja wewe kama mzazi inatakiwa ujue kwamba hapa mtoto wangu hayuko sehemu salama. Anapoingia malaika, mtoto utamuona anacheka. Mtoto ni mdogo, kazaliwa leo, lakini anacheka. Ujue anafurahi, ana furaha kumuona yule malaika wa heri aliyomtembelea. Lakini unapoweza kuona mtoto mdogo analia, analalamika, ina maana anaomba msaada ili asaidiwe, kwa sababu moja kwa moja ule mchawi anakuwa anamtisha, kuna vitu vyake anavichukua, kuzungumza hawezi, basi anabaki anahangaika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi wazazi, baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki, unapoona mtoto anahangaika, analia, anaomba msaada, basi unachojua kwamba mtoto wangu hayuko sehemu salama, ndio maana analia na kulalamika na kuomba msaada. Namna gani umsaidie? Unapoona tu moja kwa moja kuna ishara hiyo, basi kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Kwanza unatakiwa kuamka. Unapoamka moja kwa moja mshike mtoto wako mkononi, lakini unapoweza kumshika mtoto mkononi, kuna dawa ambayo inatakiwa uwe nayo. Narudia tena, Kuna wengine wanakuwa wanaomba sana, basi unapoomba imani yako imeshiba, basi inatakiwa uombe kweli kweli. Uhakikishe unamuomba Mwenyezi Mungu mpaka yule mchawi nguvu imani yako iwe imeshiba mpaka yule mchawi aweze kuondoka. Kama ni mtu kwenye kusoma dua kabla hujalala, mshike mtoto wako, soma dua, mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataweza kuletea baraka zake kwa sababu umemuomba na yeye ndiyo mlinzi, basi mchawi hawezi kuingia. Ila kama huna uwezo wa kuyafanya hayo, basi moja kwa moja kuna dawa inatakiwa ifanyike. Kuna dawa inatakiwa ifanyike. Dawa hiyo unapomuona mtoto wako, unapokuwa na mtoto mdogo, naomba mnisikilize kwa makini, unatakiwa uchukue chumvi ya mawe. Uchukue chumvi ya mawe. Utakapoweza kuchukua chumvi ya mawe, utachukua na ubani. Utakapochukua na ubani, basi naomba uweze kutafuta na kinyesi cha tembo au tembo. Kinyesi chake kile unachukua, unachanganya chumvi ya mawe, unachanganya na ubani, basi unachoma katika nyumba yako. Basi unapochoma tu yule mchawi hawezi kuingia. Huo ni wadu, hiyo ni kinga kubwa sana kwa mchawi. Unapopata chumvi ya mawe, unapopata kile kinyesi cha ile haja ya tembo, unapopata na ubani, choma kwenye nyumba yako. Inapofika saa 12 tu, choma kwenye nyumba yako, basi hata mchawi hawezi kuingia, hata vitu vyovyote vibaya vinakuwa haviwezi kusogelea, kwa sababu hiyo ni kinga. Wachawi hawapatani na vitu hivyo. Kwa hiyo utakuwa umekinga nyumba yako, utakuwa umezuia nyumba yako ili vitu vibaya au wachawi wasiweze kusogelea. Hiyo ni kinga kubwa sana ndugu yangu. Ni vitu ambavyo tunavyo majumbani, lakini watu wengi wanadharau. Lakini ndugu zangu, mimi nakuelekeza fanya hivyo na wewe utaona matokeo. Karibuni sana. Mimi Mama Kavumo, tutaendelea kuweza kushirikishana vitu vingi vya kuweza kusaidiana. Karibuni sana.